Mambo ya mabeef beef kwenye muziki kiukweli, matabaka haya yanaharibu sana biashara, hasa sisi waandaaji wa huo muziki wenyewe, mpaka na kwa baadhi ya wasanii unakuta msanii let's say weekend hii alikuwa ana perform Uno Live sijui Mbagala, umeelewa? Kutokana na hiyo situation Novemba 9 inaweza ikampitia akaisikia radio bwana, ona msanii labda ana show yake maskini ya Mungu, labda sijui radio fulani ameandaa show sehemu fulani, lakini siku fulani yeye yuko free, hiyo show anaweza akakosa sababu tu aliperform kule. Bwana, uta basi ka director fulani basi maskini ya Mungu kama mshuti huyu, basi huyu mwingine basi naye mpe kazi, hamna, ulimshutigi yule. Sasa jamani, tutaishije? Maskini kaistukizi maskini da, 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 da. Anamtumia hata biti hata King Kiba, wewe umekaa kaki wasafi wasafi wewe, hatuwezi kuimba na wewe, tutaishije jamani? Da! Bwana, katika ngoma haitokuja kutokea, ni ngoma inaanza na It's to Kiss baby. Yeah! Haiwezi kuja tokea hiyo ngoma, haiwezi. Basi ndugu zetu, hayo mabifu basi malizaneni wenyewe kwa wenyewe. Au mabifu yenu kiukweli yanatuathiri sisi wengine, manadharia tu jamani, eh? Tunaathirika na bifu zenu.
Well, sasa huyo ni Hanscana, director kutokea hapa Tanzania, na ukitaja madirector wa video ambao wanafanya vizuri sana kutokea hapa, basi Hanscana anaweza kawa ni yupo kwenye ile top 3, kwa maana kwamba wale watatu bora, kuna Hanscana labda utamweka director Kenny, lakini kuna Traveler and then na wengineo. Na naweza kusema huyu ndo director pekee ambaye aliweza kubadilisha mchezo na kuwafanya watu waache kusafiri kwenda South Africa na kuamini kwamba zinaweza zikatengenezwa video hapa nyumbani na zikawa nzuri zaidi. Au vipi? So ameweza kuweka mtazamo wake kama yeye mtu ambaye anafanya kazi na wasanii kwenye muziki huu huu, kwamba bifu hizi ambazo zinaendelea sasa hivi Alikiba, Diamond na wengine zinaumiza sana wasanii, sio tu wasanii wengine, lakini hata wao kama director wa video. Na ndio maana ametolea mfano hapo kwamba inaweza katokea mimi nimeshoot video na msanii fulani, ila tu kwa sababu msanii huyu haendani ama hawakubaliani na msanii huyu mwingine, basi siwezi nikapata mchongo upande wa pili. Umeona? Kwa hivyo naweza kusema ameongea kile kitu ambacho yeye mwenyewe kipo moyoni mwake na anakipitia kutokana na hizi situations za ugomvi ama bifu za wasanii.
Ya, ni kweli na haijaanza leo watu kuzungumza kwa kusema kwamba bifu za wasanii hawa wawili basi zinaharibu hata engo nyingine ya wasanii wengine, hata directors, lakini pia hata producer. Amegusia mtu kama S2Kizzy. S2Kizzy haiwezi kutokea labda ikaanza ngoma inasema S2Kizzy afu yao, yani akimaanisha kwamba S2Kizzy kufanya ngoma na Alikiba itakuwa ni ngumu sana kwa sasa, kwa sababu tayari yeye amefanya kazi nyingi sana na upande wa pili, Diamond, Rayvanny na wengine kama hao. Kwa hiyo ambacho amekizungumza yeye ni kauli ambayo watu wengi pia wanazungumza, wadau wa mziki, lakini pia hata watu wengine mitaani wanaongea sana vitu kama hivi. Kwa hiyo kwa upande wake ameona ni hivyo, na hii inawezekana ikawa ina mashiko. Inawezekana ikawa ina mashiko kwa sababu tunaona ambavyo sasa hivi inaonekana kwamba ikitokea labda msanii fulani yuko upande fulani, ni ngumu sana kuimba na msanii huyu, au hata hao maproducer, madirector, ikionekana labda umebezi sana au umefanya kazi nyingi na msanii fulani, ni ngumu sana upande wa pili kufanya kazi na wewe. Na amesema kwa upande wao, kwa upande wa kwao, yani katika tasnia kiujumla, waga bifu hizi zinaharibu pande nyingine, zinaharibu kabisa upande mwingine wa wasanii, lakini pia hata hao waandaaji wa muziki, lakini pia hata hao waandaaji ambao wanaandaa hizi video. Ina make sense kwa engo fulani.
Sawa, hawa ni maneno ya Hanscana. Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.